Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Yunus Issak, ni mwanaharakati wa kijamii kutoka kaunti ya Lamu. Kuna dukuduku zaidi ambalo ningependa kuliangazia kama mwanaharakati na mkazi na kiongozi pia wa Lamu. Ndugu zangu viongozi wa Lamu na Pwani kwa ujumla, lazima musimame wima, lazima musimame, sauti yenu isikike. Yale yanayoendelea Mombasa saa hizi should be a wake up call to the people of Lamu na viongozi wa Lamu. SGR, mambo yanayoendelea Mombasa na mambo yatakayokuja katika poti yetu ya Lamu ni hayo kwa hayo. Walioko uongozini saa hizi hawana nia, hawana fikra, hawana mawazo ya kusimama na mnyonge, ya kusimama na vijana wa pwani, ya kusimama na watu wa hali ya chini. Kwa hivyo, ndugu zangu viongozi wa Lamu, wacheni kuzozana na musimame, musikike, musimame, muhesabike. Umma wa Lamu utakuja kuangamia, tutakuja kupotea kwa sababu ya poti hii. Yale yanayoendelea Mombasa yatakuja kufanyika katika poti hii yetu ya Lamu, na si ati yatakuja kufanyika, already mambo haya yanaendelea kufanyika. Mombasa umeona kazi zimepotea, wanaharakati wako kila siku wanapiga makelele, viongozi ni hao, badala ya kusimama pamoja wanapigana kwa sababu ya kisiasa. Lamu hii, poti hii tangu ianzishwe kuna mamilioni na mabilioni imetumika hapa kwa kampuni ya Wachina kutengeneza poti hii, lakini kwa masikitiko makubwa mpaka sasa mtu wa Lamu, mtu wa kawaida, mfanyibiashara wa Lamu wa kawaida, kijana wa Lamu wa kawaida hana faida, tusidanganyane, hana faida yoyote. Supply na kazi zingine zote Mchina mpaka msumari anakuja nao, hakuna mtu hapa ambao amefaidika na supply na yoyote. Vyuma wanatafuta sijui wanatoa wapi, hatujaona mtu wa Lamu kusupply vyuma, kusupply chochote. Ile kitu ambayo wamesupply hapa na watu wa hapa baadhi ni kusupply maji ya carton ya kunywa. Mabilioni yote wamechukua wao, mabilioni yote imekuwa hayana impact kwetu. Kazi hii iko bado kwa contractor, kesho watachukua KPA, na hayo hayo ndio yatafanyika na zaidi mabaya zaidi. Kwa hivyo sisi kama wananchi, sisi kama wanaharakati, lazima tusimame, tuhesabike wenyewe. Tusisubiri gavana, tusisubiri mbunge, tusisubiri yoyote. Lazima tusimame, tuhakikishe kwamba policies ambazo zitawekwa zitawekwa kwa faida ya mpwani, kwa faida ya mtu wa hapa. Turkana tunawapatia heko kwa mambo waliyofanya. Mafuta yalitoka kwao, lakini walihakikisha kwamba wamehesabika na wako na share kwa sababu resources yao ni mafuta. Sisi mafuta yetu ni bahari, sisi dhahabu yetu ni bahari, sisi kila rasilimali yetu ni bahari, poti hii, lakini hatuna faida na jambo lolote. Kila kitu kinaenda Mombasa. Je, hivyo ndio tunataka tuendelee kuishi namna hiyo? Kwani watu wa Turkana wana umuhimu gani ama wako important gani than sisi? Inamaanisha kwamba kuna weakness katika leadership. Lazima watu wakae chini, wazungumze, wawache ubinafsi. Wale watu wanapata kazi mbili tatu pale ni viongozi wa hapa. Wakipata wao wanajisahau kwamba kuna na watu wengine, kuna mahasla, kuna wafanyibiashara, vitu hizo zote wanasahau. Ni masikitiko sana. Hata gavana tangu achaguliwe hajawahi kanyaga port pale. Sijui ana mpango gani, sijui ana ruwaza gani kwa vijana na kwa wafanyabiashara. No? Lazima tujiulize na lazima muwe mstari wa mbele muhakikishe kwamba you own this process. Leo mambo yanafanyika pale, Mchina anafanya vitu vile atakaye, wafanyikazi wanatolewa mahali kaunti zingine, na wakati vijana hapa hawana kazi, na haya ndio yameanzisha. Mwanzo mbaya na mwisho utakuwa mbaya. Lazima tukae chini, tuache ubinafsi, tuache siasa nyingi, tukae chini tuangalie ni namna gani tutaenda kunusuru umma wetu na vijana wetu, wafanyi biashara wetu, maslahi ya Wakenya, maslahi ya Wapwani, yote yaangaliwe. Wengine si bora zaidi kuliko sisi. Lazima tusimame. Watu wa Mombasa wameanza, sisi tutamaliza.
Na lazima vijana na wanaharakati wote na watu wa Mombasa wote na pwani kwa ujumla wasimame mara hii wahesabike. Tumekuwa tukiwacha viongozi peke yake mstari wa mbele, ndio maana wanatuchezea namna hii. Mara hii tutasimama wenyewe na tuhakikishe we are counted. Lazima poti ya Lamu ifaidishe mtu wa Lamu, kijana wa Lamu na mfanyabiashara wa Lamu. Wachache ambao wanaendelea kufaidika pale, your days are numbered. Sisi lazima tutajisimamia na lazima tutahakikisha kwamba mambo haya yameangaliwa. I don't know kama Mheshimiwa Rais ana habari ya yale yanayoendelea hapa. Kama CS Macharia anafanya mambo haya Mombasa, atakuja kufanya the same in Lamu. Mheshimiwa Rais, take responsibility kabla mambo kuharibike, kabla mambo yachafuke. Kama wananchi tukiharibika, mambo yatamalizika na tutakuwa hatujaelewana. Lazima tuelewane, my friend. Mambo yanayoendelea Mombasa ni mabaya na Lamu yameanza kufanyika, na haya yanafanyika pwani tu, hakuna sehemu nyingine ambayo inafanyika. Asanteni, habari ndio hiyo.